Sio kutumia nguvu nyingi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ukiwa ndani ya ufalme vitu vinakuja vyenyewe.
Ndio. Yes.
Kwa kutulia.
Unabarikiwa kiurahisi.
Ndio.
Unamaliza masomo kiurahisi.
Amen.
Unakula unachokitaka.
Amen.
Kiurahisi.
Unavaa unavyopenda.
Oh, yes. Amen.
Kiurahisi.
Haleluya.
Amen.
Leo hii ili ufanye unachokitaka unachota tu kwenye ndoto.
Ndio. Yes.
Ndio.
Unaotaka tu sijui uko kwenye gari nzuri, kwenye nyumba nzuri, unaota uko kwenye unavaa vizuri, lakini maisha yako halisia unajikuta maisha yako ni ya kupinda.
Mm. Mm. Ndio.
Ni ufalme wa giza.
Mm.
Haleluya.
Yes, Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unahitaji nguvu mfalme nabii.
Yes.
Ndio amiri jeshi.
Unahitaji nguvu ili upenye, uingie kwenye ufalme ambao kila kitu utakipata kiurahisi.
Amina. Amen. Amen.
Aha.
Duniani watu wanapambana,
Yes.
Wanapambana.
wakiona kwamba uko kwenye dalili ya kutafuta ufalme, na kwambia hata mamako mzazi atakuinukia, hata baba yako atakuinukia.
Ndio. Oh. Rahisi.
Ndio maana ulipokuwa mpagani ulipendwa na watu wote, kila mtu alikupenda.
Ndio. Kweli. Sana.
Ulipochukua maamuzi ya kuingia kwenye ufalme kwa nguvu, ukashangaa baba anakuinukia, mama anakuinukia, watu wanakutenga.
Mm. Kweli. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakuwa unazomewa mitaani ili urudi nyuma ukate tamaa.
Ndio.
Mm.
Haleluya.
Ndio.
Amen.
Mteule wa Bwana,
Ndio amiri jeshi.
hebu sema na watu wako.
Aha.
Kweli.
Sasa mwingine anaweza akawaza, mbona nimeokoka?
Ndio.
Mbona nafunga?
Mm.
Mbona naomba?
Mm.
Mpaka watumishi wa Mungu tunaonekana matapeli.
Kabisa.
Mm.
Nawaambia watu wamechoka, wako vile vile.
Ndio.
Mm.
Toka Januari up to December wako vile vile.
Kabisa.
Mm.
The same same life.
Yeah.
Mm.
Kwa nini? Kuna utaratibu unaitwa utaratibu wa kutulia.
Yes.
Mm.
Unatuliaje? Ufalme wa giza ulikuwepo duniani, shetani alikuwa huko wakati Mungu anaumba dunia.
Ndio.
Alikuwa anafanya vita na Yesu Kristo ili Yesu asifanye dunia kuwa nzuri.
Kabisa.
Yeah.
Kwa sababu dunia, kitabu cha Mwanzo inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Ndio.
Amen.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa,
Ukiwa.
Mm.
ukiwa,
Ndio.
Mm.
tena ilikuwa uchi, utupu,
Uchi.
Mm.
na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Mm. Yeah.
Sasa kama kulikuwa kuna giza, Mungu anataka kuumba, lakini shetani kaweka giza. Ina maana ufalme wa giza ulishuka duniani kabla Yesu hajautengeneza.
Amen.
Ikabidi sasa Roho Mtakatifu aje atulie juu ya uso wa maji.
Yeah. Mm.
Amen.
Aje atulie. Mwambie mwenzako aje atulie.
Aje atulie.
Aje atulie.
Mambo ya wokovu ni kutulia, uwe na subira, uvumilivu, saburi,
Amina.
Mm.
unatulia.
Mm.
Roho mwenyewe hakuwa anahangaika, ana mapepe.
Amen.
Alitulia juu ya uso wa maji. Alivyotulia akamsubiri Yesu aseme.
Yes.
Yesu akasema.